Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalik faulaika humul khasirun. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba kwa ujumla, leo tuko tarehe 29 ndani ya mwezi wa Rabiul Awwal, tunataraji leo kutizama mwezi. Kwa hiyo Waislamu tujihusishe na masala kama haya ya kuweza kuandama miezi yetu, kuwa na pupa na kujua hesabu yetu. Tusiwe na pupa tu wakati wa Ramadhani au wakati wa haji, tuwe na pupa katika maisha yetu kuangalia hesabu yetu. Kwa hiyo leo 29 tutaraji kuangalia mwezi. Yale ambayo tutakumbushana nayo siku hii ya leo ni yale ambayo tunaendeleza katika suala zima la dhikrullah, kumtaja na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Jana tuliweza kuona miongoni mwa faida ambazo zinapatikana kupitia dhikrullah, tukasema ni jambo ambalo linampelekea mmoja wetu kutajwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kule kumtaja kwako wewe Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hilo linakupelekea kutajwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tukasema hakuna jambo kubwa analolifurahia mwanadamu kama kutajwa na mtu aliye mkubwa. Mfano tu wa kidunia, sisi wenyewe tunaona unapotajwa wewe na mtu mkubwa wa kidunia huwa unaliwazika, wasikia raha. Je, kwa yule ambaye ni muumba wa mbingu na ardhi, kukutaja kwako wewe jambo hili halikufurahishi? Kwa hiyo ikiwa linakufurahisha, basi kutajwa kwako wewe na yule muumba wa mbingu na ardhi kunapatikana kupitia kumtaja kwako wewe. Fadhkuruni adhkurukum, yeye mwenyewe Allah ndiye anaweka ahadi hiyo, anatuambia fadhkuruni, waja wangu nitajeni, adhkurukum, na mimi nitakutajeni. Na katika hadithi al-Qudsi tukaona jana kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anatuambia ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idha dhakarani fa in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi wa in dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairin minhum. Kwa hiyo tukaona namna gani daraja unaipata wewe, uzuri ulioje kutajwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Faida nyingine watukufu wa Kiislamu, kupitia kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni kukuweka mbali wewe, kukusalimisha wewe, kukufanya uwe salama na sifa ya wanafiki. Kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala amanun laka minan nifaq, inakupa amani usalimike na sifa ya wanafiki, kwa sababu wanafiki hawana sifa hii ya kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, enyi mlioamini, kusikuhurini, kusikushughulisheni nini mali zenu na watoto wenu, an dhikrillahi, Mukawacha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yaf'al dhalik, na atakayefanya hilo akawacha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, akawacha kumkumbuka, akayakumbuka yale ya Allah subhanahu wa ta'ala, faulaika humul khasirun, hawa ndio waliopata hasara, hawana faida kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani faida zote zile zilizofungamanishwa na dhikrillah wewe unazikosa, si hasara hiyo? Kwa hiyo Allah akatutahadharisha sisi waumini, na wanazuoni wetu ndio wakatuambia aya hii ya kusisitizwa sisi waumini kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala imekuja ndani ya suratu Al-Munafiqun. Sura inawazungumza wanafiki. Aya hii Allah akaiweka mwisho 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 wa sura hiyo, baada ya kuzungumzia wanafiki, kisha mwisho akazungumzia aya hii, kana kwamba Allah anatuambia sisi waumini tusiwe miongoni mwa hawa walioko hapa juu. Nyinyi jiepusheni na sifa za hawa. Miongoni mwa sifa za hawa ni kutomtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia, innal munafiqina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila as-salah qamu kusala yura'una an-nasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa sifa kubwa za wanafiki akasema, yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum. Hawa wanafiki wanataka kumdanganya Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa khadi'uhum, na Allah subhanahu wa ta'ala atawaadhibu kwa huko kumdanganya kwao Allah subhanahu wa ta'ala. Wanamdanganya vipi? Asema Allah subhanahu wa ta'ala, kumdanganya kwao, idha qamu ila sala qamu kusala, wanaposimama kwa ajili ya sala kuswali, husimama kwa uvivu, hawana raghaba na hilo jambo, hawana mapenzi na hilo jambo, wanasimama kivivu kabisa. Kwa nini? Kwa sababu hilo jambo hawalitaki, imewabidi kulifanya, hawana budi kulifanya, lakini hawalitaki jambo hilo. Ndio utaona baadhi ya watu kuna mambo ambayo kwamba huwa wanayafanya kwa vile hawana budi kuyafanya, lakini wakiwa faragha peke yao hawayafanyi. Ndiyo ni sifa ya nifaq, kwamba mtu anafanya lile jambo hana budi ndio walifanya, lakini akiwa mbali peke yake halifanyi lile jambo. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa akilifanya yurauna nnas, ili watu wamuone. Alikuwa akifanya ili aonekane na watu. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, na hawamtaji Allah subhanahu wa ta'ala illa kwa uchache. Kwa hiyo kumtaja kwetu Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi kunatuepusha sisi na sifa ya nifaq. Ndiyo Ka'b bin Malik akaja na maneno akatuambia, man akthara dhikra Allah baria minan nifaq, yule atakaye kithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, huyo ametakasika, amejitakasa, amejiweka mbali na sifa ya nifaq. Kwa hiyo hizi ni katika jumla ya faida watukufu wa Kiislamu zinazopatikana kupitia ibada adhim, ibada kubwa ambayo kuifanya kwake ni wepesi mno. Allah hajailazimisha na shuruti kwamba ukitaka kumtaja Allah sharti ufanye kadha kadha. Ameiweka ibada hii wazi, umdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala popote, isipokuwa katika zile sehemu tulizokatazwa, chooni huko, lakini kwingine kote, kama umelala, unatembea, umo ndani ya kipando, popote pale unamdhikri Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo sifa ya kumdhikri Allah subhanahu wa ta'ala kathira. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaika. Shukran wa JAZAKUMULLAH KHAIRAN. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.